Attempt to clear the damage. It is called to control the damage. Okay. Number two, if you feel that because according to you, you just like it when I throw them away. Okay, that is what you like.
Oh.
No, let me be honest with you. Yani, I saw it the other day you talked kwa Malisafi. The way you were talking was like you want me to throw them away or to forget. I don't know. I don't know what kind of a thing you want. But unfortunately, I cannot have that discussion here. The moment you include Liz or my son, as in, I'm not going to have that discussion here.
Spirit, Spirit, wacha nikuambie, embrace Liz na utaishi vizuri na Collo.
No. You guys understand.
Embrace Liz.
Okay.
Imagine she's
No, I am not going. I am not going to have that discussion.
she's been there. Embrace her, mtaelewana.
Okay.
Hey, Nyako, we think it's very easy to give money and you see somebody else enjoying.
Na si alijua Liz alikuwa
You see, Nani, the Punisher, I am no longer going to have that discussion based on sijui Liz Kianga. Okay, Spirit knows where to find me and she's been finding me. Otherwise, Prime Minister, it was nice having me. You guys can continue with the spirit kind of a discussion. Otherwise, I'm good.
Good, kulikuwa na maswali, mimi niko na swali kwa Collo moja tu peke yake. Collo, These babes, we don't call them, mimi nilikuwa beach boy kitambo.
Go ahead.
Mpaka sasa hivi nimezeeka nilikuwa beach boy. We don't call them mamas, thank you for saying that. But these babes, old babes, old girls, grown up girls. Umepata mtu amekushinda miaka mingi, kama kuna wengine tunawajua hapa. Wakati uko katika sehemu ya kulungula unawaita mami ama unaita babe? Manake ni balaa.
Those are questions that could have gotten you from being under the bridge if you had one. So I cannot answer those.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yes, I'm here. Sorry.
Do you have any other comment?
I'm asking.
Uh-huh.
Yeah, pole kwa kuleta hii kitu hapo, but I'm still namuuliza wewe mwenyewe huwa anijibu. Why is he still texting me na bado ako na mtu kwa nyumba, like mbona?
I think in as much as you and I are concerned, we've been talking all along whether this person was there or not. Number two, you as a person of interest.
Can I correct you?
Hold on, calm down. You as a person of interest, okay? Even you looking for me, me looking for you, and vice versa. All these things are down out of number one, any attempt to clear the damage. It is called to control the damage. Okay. Number two, if you feel that because according to you, you just like it when I throw them away. Okay, that is what you like.
Oh.
No, let me be honest with you. Yani, I saw it the other day you talked kwa Malisafi. The way you were talking was like you want me to throw them away or to forget. I don't know. I don't know what kind of a thing you want. But unfortunately, I cannot have that discussion here. The moment you include Liz or my son, as in, I'm not going to have that discussion here.
Spirit, Spirit, wacha nikuambie, embrace Liz na utaishi vizuri na Collo.
No. You guys understand.
Embrace Liz.
Okay.
Imagine she's
No, I am not going. I am not going to have that discussion.
she's been there. Embrace her, mtaelewana.
Okay.
Hey, Nyako, we think it's very easy to give money and you see somebody else enjoying.
Na si alijua Liz alikuwa
You see, Nani, the Punisher, I am no longer going to have that discussion based on sijui Liz Kianga. Okay, Spirit knows where to find me and she's been finding me. Otherwise, Prime Minister, it was nice having me. You guys can continue with the spirit kind of a discussion. Otherwise, I'm good.
Good, kulikuwa na maswali, mimi niko na swali kwa Collo moja tu peke yake. Collo, These babes, we don't call them, mimi nilikuwa beach boy kitambo.
Go ahead.
Mpaka sasa hivi nimezeeka nilikuwa beach boy. We don't call them mamas, thank you for saying that. But these babes, old babes, old girls, grown up girls.
Umepata mtu amekushinda miaka mingi, kama kuna wengine tunawajua hapa, wakati uko katika sehemu ya kulungula unawaita mami ama unaita babe, manake ni balaa.
Those are questions that could have gotten you from being under the bridge if you had one. So I cannot answer those.
Unfortunately I love under the bridge kuliko kuja kuaibishwa hapa na wamama.
Yeah, so that Binani, Raf Munit is enough.
kama
It is enough. I'm not here for Yeah, thank you.
Yeah, okay, thank you. Yeah, thank you.
Yeah. Amy, do you have a comment, a question to Collo?
Ngoja kidogo Auka. One minute. Collo, mko, are you in talking terms with Spirit?
We've been talking.
Mnaelewana?
We've been talking. Only that as a mature person in this, because I have to be the mature one, I understand her. Literally, and I told even Malisafi that I understand her. That is why I have never responded to her in a bad way or said anything, and I will never, because I understand her. Ladies love so much, so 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 much. It is not about the money. It is not, guys. With Spirit is not about the money. That is something I keep telling you guys. It is not about the money, okay? Because now, for instance, the money she spent on me is 0.01 of what she has or what she will get. It is just a 0.0001 out of the whole figure. So it is about the love thing. Mimi msichana akipenda najua jealousy ya mdemi inatokanga wapi. Okay? Just like I was telling Auka before, they don't want to see you yani hata close to anything imevaa skirt, whether ni baby mama, whether ni mama yako, whether ni nani, they don't want to see you any close to anyone. So I understand. Okay, when a woman fell in or fall in love like she did before, that it comes with such. Okay, so it will take me a thousand of words, a thousands of words to explain to her to come into a clear understanding. That is why she's even still here this time, because you even wonder, mbona amepanda hapa? It's because there's something anatakanga kuelewa na ikujangi, you know? So this is the thing, Spirit. Spirit, calm down. Okay? You are good enough, but wachuzi wengi waliharibu ladha ya supu. You had a lot of wachuzi. You chose wachuzi wengi, ma uliweka Royco, ukaweka kitunguu saumu, ukaweka pepe, ukaweka kinyanya uliharibu ladha ya supu through wachuzi mingi. So I think you can just go back. I can go back as well. We engage in a tete a tete, and then from there we see whether it is workable or not. Otherwise, this TikTok tantrum cannot even come anywhere close to helping us. I've been on TikTok more than you, I know. These people cannot come even to an inch of helping the issue at hand. It will be about going back to the same, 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 same. So I believe that should there be any need to solve the issue, so be it. Otherwise, as it stands, I rest my case.
All right. That brings us to the end of today's episode of Sema na Auka podcast. A big thank you to my guest, Amy.
Yes,
I shouted your name, nikachoka.
Sorry, I was driving.
Okay. Do you have a comment or a question to Omondi?
I just want to say, Collo, it was a nice interview. I love the interview.
Thank you so much.
And I just have like two questions.
Thank you so much.
Like, Collins, do you think gifters are not TikTokers?
Because they are gifting on TikTok, they are TikTokers. But okay, a TikToker basically is an to me, I define TikToker differently. You can be a gifter, you go to a specific platform, then you go to you do your things. You can be a content creator, you create content, you engage people, you do what? You're a TikToker. And then you can be a notorious one like us. So TikToking has the different levels and angles of engagement, but they're automatically TikTokers.
Okay. So, do you think gifters also need followers at some point if they are content creators and gifters?
Yeah, it depends. You see, countries like America, where you are, I think, if I'm not wrong, you're even being paid through that content or followers or whatever. So I believe that it depends. Some of them need followers, some of them don't. Some of them feel like they want to be private. So it depends. If you want follower, You get them. Sometimes they prefer being private. So it depends.
Okay, so like if you're a content creator and you're also a gifter, is there anything wrong with having followers? Because I see them saying, oh, if you go to, like for instance, me, I'm a gifter and I'm also a content creator right now. I might not be a content creator in Kenyan platform, but I am in the US. So me, I like to chill in your platform and any other platform. So is there any problem if I come to your platform and you tell your followers to follow me?
There is no problem.
Is there any problem with that?
There is no problem with that.
Yeah, so I think it's not fair for people to be judging gifters like, oh, they always need followers and all that, right? Okay, thank you.
You're welcome, Amy. And thanks so much for supporting me.
Thank you so much. Lady J, welcome in. Do you have a question or a comment to?
Yes, absolutely. I do have a comment. I've got also a concern.
Go ahead.
Yeah. So, Omondi, you've been on this platform a very short time. And in that time, you've made such progress that you're constantly a target for trolling by a fraction of this platform. How do you deal with that?
Well, back then I used to aggressively respond to trolls, very aggressively. But I engaged people like Auka, Amy America, and some, even Nyako here, I engaged them, and they told me one thing. If you want to explain yourself to people who attack you, then you will have a lot to say. Of late, hata mtu anifungulie live na watu 1 billion, nitakuja kwa hiyo guest na tucheke pamoja. Hata mtu anifungulie chai ya watu 10 trillion watching, you'll be wasting your time because I have mastered the art of ignorance. I know when to talk and when not to talk. Like the case of Spirit they did to Malisafi, they were over 30,000 viewers. I never said a word. They were disappointed. And that's how the issue rested. So what I believe the best way is to ignore. The moment you want to respond to them, it means it is a truth. Anytime TikTok mtu amekuja kuchamba na kitu, ukuje urespond, ni ukweli. So you just practice ignorance and you move on.
Okay, so there's one comment I wanted to make. You are a very young man in your mid-20s. Now, you travel in your vehicle back and forth a lot. How do you ensure that you're safe on the road? Because your age, most of you are at risk of many things. How do you ensure? That's the last question. Last one.
I observe three important traffic rules. One is a lane discipline. I'm the only driver on earth who overtakes when necessary. I'm the only driver who speeds when knowing very well the power of my car, overtake knowing the power of my car, and I don't follow blindly. Because one of the causes of accidents is because mtu ako mbele unamfuata hapa hivi. If he puts an emergency brake, you are dead together with whoever you are carrying or whatever. So I believe that in as much as you want to showcase, I've seen people driving carelessly. One of my friends is Kenyan Prince. Kenyan Prince drives as if he will not live again after that drive. It is a very careless one that otherwise you will just live to perish. So yeah, Lady J, I'm a good driver. I don't do tailgating. I observe lane discipline and all other things, particularly traffic rules.
Because life matters, you know, it's important that people survive.
Absolutely. Ni heri gari ikuwe written off na mwili haina spare, mkono haina spare, mguu haina spare, kichwa haina spare.
Hapo sasa. Thank you so much, Omondi. Thank you. Jaja Auka, Askofu, thank you.
Okay. Yeah, I think that's it for today. And all I want to say, guys, is Omondi FM, you are a good, you will go to heaven. Mungu mwenye analeta wamama wa kuongeza wengine.
Auka. Nikimalizia, I want to say something. I think somebody has said it here that nimepigwa vita sana. Who is that one?
I've been fought on this platform. I'm the only young man whose family has been disoriented on this platform. I'm the same young man whose progress, even when I buy a candle, has really, really jeopardized other people's businesses. I believe that God has a reason for anything and for anyone. I apologize to anybody I have wronged before or I am yet to wrong. I also apologize for being rude at some point because it is the only option left for me. I also apologize for being harsh to some people because it is the only option left for me. I also apologize to gifters that are not gifting me because they have other people to gift. I pray that everybody who is going through a lot may receive God's blessing, and maybe life is difficult in Kenya. If you see us begging, if you come to my live, I beg for you a money gun. It is not that I want you to misuse your money, but I want you to be a blessing. It is so tough that if you see a person begging for unga in the comment section, if you send 200 bob to that person, it is not a show off. I love what Amy America has been doing. If you buy 10 people unga, is not show off. You feel the gap, you feel the pain because you've been in Kenya before. It is even tough than it was tough before. So I believe that Auka, I am still young and learning. I was born in the year 1999 in a very dysfunctional and unstable family. I maneuvered and went through na hizi ukora unaona niko nazo kidogo kidogo. Moving forward, I believe that we all need support. Hata kama mi ni mbaya aje, msinichukiange mi ni mbaya. I go through a lot. I am one man who go through a lot in silence. I lost my family. You saw the nakedness of my wife and what appeared to be my own nakedness. I still receive fights, fights, fights. No matter how much I try to ignore them, they bring others. Right now, I don't have any woman. When I get a woman, Collo kiang'o ashawekwa fitina. When spirit comes in, ameshakuwa diluted, akakuwa methylated spirit. When Base TV comes in, ameshatolewa base akakuwa soprano. When somebody comes in, ameshafanyiwa ang'o. So I don't know why and what people want. May God locate everybody and may everybody be a blessing to each other. Nawapenda sana. I'm sorry, TikTokers. I do go through a lot like you. When you don't see me live, just give me a call. Thank you so much and have a good night.
So,
Hello. Hello, Auka. Auka, just 1 minute for Ashuk. Then as you close.
Go ahead, Don.
Auka, I have this to say on a very light note. Number one, I think it's high time. I'm saying this and I'm very bold. I think it's high time that we learn to appreciate when people make progress and development. And I think it's high time, regardless, Auka, I want to be honest with you, being so shit that they don't bring online. Wengine wanafanya ujinga mingi to get where they are. But when I think the difference between these people, between so many people different, Wazia and Collo included most of the time. The difference between the people and Collo, Collo is loud. The difference between the people and Collo, Collo is loud. But the rest will be doing this shit in silence. They don't come. Maybe Collo is just bold to talk about it, like he's proud to say, Ben, I'm the chairman, I'm the president. Them to make it. Please clap for the rest. Your time will come and we'll clap for you. But it is issue that unapata tu ukiona mwingine ana progress kidogo, ushatoa panga, unataka kumkata, sijui nini, you're trying to look for the source of everything, umkate. Guys, do you know how living in poverty hurts? Have you, I don't know nyinyi mlilelewa wapi, but me, the kind of family I came from, I pray so much sometimes that God, you need to be increasing me more and more. People are dealing with shit. Wengine wamebeba familia kwa kichwa yao. If they get some opportunity to do something, please respect them and let them be. Otherwise, we are not good, all of us, na hakuna Yesu mwenye alikuja, the nini of the savior here. So let us just learn to be on our lanes and let's appreciate it when it's time to appreciate. Let's give credit where due. Hata Auka niliona mlipiga kweli kweli, lakini Auka imbe wangitek. But anyways, let us just Learn it the hard way or the easiest way. But anyway, Collo, me as a brother, me I know you personally. And you know, when I come to Nairobi, before I think of Airbnb, I come to your house, we chill. And you know that. Me, I'm proud of you, bro. Na hujaiona nikikuchamba juu una make progress. Otherwise, I'm grateful. That's all I wanted to say, Auka. Thank you.
Thanks so much, Don Gray. Barry.
Hey, okay. Thank you, Auka. It's my first time being here.
One minute.
Thank you. It's my first time being here, and first of all, I just want to appreciate you for what you are doing. You are doing a marvelous thing because you find hata sisi watu wenye tuko hapa comment section, we learn a lot through this because like tuseme na venye unaweza fanya, unaweza change pia ibadilishe maisha yako. So mine is just to appreciate you all people. What you are doing is so good. Thank you.
Thank you. Thank you so much. From my side, guys, that brings us to the end of today's episode of Sema na Auka Podcast. A big thank you to my guest, Omondi Tonya, Kiburi FM, Omondi FM, and the president of Ben 10 for the energy, the honesty, and the sharp insights he shared with us today. Our next visitor on Sema na Auka is Waziri Mosiria mwenyewe on Sunday. It will be big, it will be going down. So you all don't need to miss this. I'm going to share this poster right after this. Then we, Team Sisi Ndio Auka, you know what to do. So thanks so much, guys, for the support. From the bottom of my heart, I honestly love you people. Continue supporting the platform, continue supporting the channel. Na Mungu awabariki tu. Tuonaneni on Sunday. Kesho na Friday tutafanya tu live zetu za kawaida. We don't have a guest, but can we have some random people though? But on Sunday is our next big podcast. Then I'ma share with you the next program for next week. So unakaa mrembo, hebu tuone tattoo. Hiyo ni Fire Phoenix. Niambie uko aje?
Yes. I'm good.
Karibu sana kwenye Bonga na Auka. Siku ya leo tunaongea na Cindy Baby.
Si ulikuwa na mtu nimeona uko na broadcast yako ijaanza.
No, hayuko nini? Hayuko, ako on transit.
Okay.
Yeah, we were to have Mwakio guys, but bado ako Nairobi, hajafika Mombasa. So akifika hiyo show itaendelea. So wewe ndio mgeni wetu leo. Uko tayari?
Kuna game tunacheza hapa, nilikuwa tu nataka kukusalimia.
Mnacheza game na nani?
Na millionaires akina Mwajuma.
What do you think about T-Clip?
Mi hata sijui hiyo ni inamaanisha nini.
Sema ukweli, Cindy.
I swear I don't know T-clip. Mi nasikianga tu T-clip, T-clip, T-clip.
Haujaenda kuangalia T-Clip?
Ah, sina time. Mi niko na time ya kuombaomba. Mi sina time ya T-clip. Ai.
But wewe kama gamer, content creator kwa hii platform, drama drama hivi kidogo kidogo, vitu zenye Madam President alisema, how did you receive ama ulizichukulia aje?
Mi nilisema Nyako kama ameisha aishe polepole, asiishe na watu. Everyone carry your cross. Carry your cross. It is that time. Let her go, baby.
Kwa hivyo unasema wewe pia ukiisha utakuja utaanza vita.
Nitaisha peke yangu. Nita carry my cross and go. I will not carry some people cross.
Mbona unasema ni kuisha? Like why can't you see it from si kuna, acha nikuulize, si kuna gamers wanaishi vizuri kushinda gifters? Si hiyo ni ukweli?
Mimi magifter wangu wako majuu, wako US, Canada. Sijaona gifter wangu anaishi vibaya.
Do you check on your gifters, Cindy? Hata kuwapigia simu, kwa text, "Hi gifter wangu, leo uko aje?"
Yeah, I check on them.
Wacha kusoma comment section yangu jameni, au kucharazi. Najua uko kwa hizi.
Kuna sijui huyo alienda kwa Obinna akaanza kusema ati my relationship was toxic. Janabi sijui alisema nilimsaidia but I was toxic.
Ngoja, Janabi alikuwa Obinna TV.
Yeah. Eh.
Hey, kumbe niko na nyota. Ona venye nimefungua mlango mingi. Mkamba alienda Janabi. Na harusi next nataka nikufanyie harusi moja safi hatari sana. Tafuta tu bwana ule mwenye anakupenda. Unanisikia?
Unataka niharibu soko. As long nimeolewa nani ataniona? Wewe unanidanganya. Mimi sitaki harusi.
We,
Mwanaume mgani ataniona ring? Mi niko single forever.
So saizi ukitaka mwanaume Cindy, to be honest, unatafuta mwanaume anakaaje? Qualifications ni gani? Qualifications za mwanaume wenye unataka?
First akuwe na gari. First. Akuwe hata kuna gari. Asikuwe Omondi Long Lilo.
Uko na inafaa kuwe na gari gani? Hi Ali Favors, I see you. Thanks so much, my sister.
Akina Prado, Land Cruiser. But niko na mmoja, niko na Mkisii mmoja. But hayuko TikTok, ako tu Twitter.
Kwanza huko Twitter ndio hatari.
Hata kaa ni hatari. Ajui huku, aniwatchingi, I'm proud of that.
Haujai mintroduce kwa TikTok. Ajui TikTok, uko sure?
Hana hata hiyo hapo.
Na mlikutana wapi kama si TikTok? Na wewe hauko Twitter?
Si TikTok, nilienda party tukameet.
Aha, kwa club.
Siku ya harusi. Nilipewa.
Oh.
Unasema nini?
Yaani siku ya harusi ulipigwa ka kitu.
Eh, nililewa kama mjinga, nikasema huyu ndio naenda na yeye. Hivyo ndio tulipatana.
Nilipata recordings nilitumiwa. Zile vitu ulikuwa unasema ukiwa mlevi ama you meant like ulikuwa serious?
Eh, nilikuwa serious kidogo, ile ni ile kas. Ile kas, wacha nikuambie, I was not even to go live but kwenye tulienda huyo mama ni women rep. Sasa alisema, "Cindy, nataka na kuonanga ukilia TikTok, nataka ulie in real life nikupe 15,000." Wallahi.
Aha. Alafu
Sasa huyo mama akasema, "Cindy lia." Nikakumbuka leo bwana kwa harusi. Mi pia nikasema ni I took that advantage.
Na ukapewa 15,000.
Hey, tena Omosh ndiye alizibeba.
Na kutumia 5000 saa hizi Lea. Lia, si hiyo, si hiyo na utu.
Mama, bwana yangu, mayo.
So Cindy alikwambia ati 15,000 ukilia in reels. So ukifanya hizo vitu zote alikuwa na watch.
Eh, si tulikuwa kwa nyumba yake.
Alafu akatoa 15,000.
Aliona tu machozi hivi akaanza kunirushia pesa hivi.
Oh, so alikuwa anafanya hivi.
Eh. Na anacheka kucheka.
So ndio nataka nikuulize, do you regret hizo vitu ulisema, hizo makasi nini nini? Like baadaye ukishakuwa sober.
I don't regret. I don't regret about them.
Really?
I don't.
Why?
Guys, waambieni tu wacheze, niko broadcast. Ah, me I don't regret because I know I meant them.
So you are not apologetic, you're not sorry in any way.
Apologetic for what? I'm the destiny helper. I can't. You know I bring him to limelight.
Lakini wacha nikuulize, hii nyota ulitoa wapi? Juu kila mtu mwenye umeshikilia mkono akikuacha anawaka, ni nyota inang'aa.
Wanawaka juu ya sperms zangu.
What is the secret?
Nakwambia wanawaka juu ya sperms. Sperms zangu zinakuanga nini? Allergic. Zinakaa acid.
Bora uingie umwage siogi hadi wanajua. But wako tu na nyota ya kukaa Kenya, kuna mali wanaweza enda.
Oh guys, welcome in. This is Sema na Auka. Tonight we are having Cindy baby. Cindy, if there's one person mwenye amegrow kwa hii platform ni wewe. Juu mimi nikikumbuka bado nikiwa Nairobi naona ndugu yako Evans pale kutoka Mia Mia. Like, what are some of the challenges umepitia on this journey hadi place uko saizi, place umefikia?
Challenges. Hakuna juu mimi I don't care. Challenge tu but ni zile zenye mtu anakuhate. Someone anakuhate because of your progress. Hiyo tu. Yaani mtu anakuonea wivu mpaka kuende kwa mganga. Hiyo ndio challenge kubwa nimeshapitia.
Leo nilipitia live yako, nilisikia ukisema ati my villagers are witches. Ah, ameenda live ama ame disconnect. Wewe vio coach wewe. Amesema nini? Wenye wanajua kusoma sa, huh? Lip whatever. DJ uko wapi? Hakuna DJ. DJ hakuna. Hey Jason, I see you my brother. So guys,
Tulia, utaara vipi? Mtu addict na junkie anyi mwanangu, utakunywa ukiwa umekula, utakunya ukiwa umekula chakula gani? Chakula wakiangalia hivi hivi mwanangu. Tarehe 21 hiyo nikawekewa pesa kwa PayPal, no sorry, kwa Cash App. Nikakimbia tena saa 8, nikaenda nikachukua dude lingine. Ngapi? Dude lingine kama hilo hilo, the same same like yesterday. Lita ngapi? Mbili za Tiros. Mwenyewe sasa nikachukua.
Tarehe 22 hiyo.
Tarehe 22 hiyo, no, tarehe 21 hiyo saa 8 nikalichapa. Nikalichapa mwanangu, likaanza kuingia vizuri mahali pema peponi pale panatakikana. Likaingia hapo mnamo wa saa 4 usiku wa tarehe 21.
Majira ya Seattle ama ni majira ya wapi ya?
Majira ya Delaware East Coast. Pale Newark 896. Mahali panaitwa Red Roof Inn.
Asante.
Wanajua wote kila kitu kilikuwa hapa Red Roof Inn Hotel. Room number 26, second floor. Tofauti nikaenda nikachukua across the road pa. Dude lingine kama hilo hilo tarehe 21. Nikachapa dude hilo. Lita mbili zingine mwanangu. Hizo ni lita ngapi kwa mwili? 4. Huyu jamaa hakuli. Na hakuna maji mwanangu. Sitaki, nataka hilo dude tu. Nikalipiga mwanangu. Lile dude bwana ni 40%. Sema 40, sema 40.
40.
Twenzetu mpaka amu. 40 ile. 40 guys.
40%.
40 pa chenchi mwenyechu. Untikia?
Kwa lugha ya Kizungu ni 40% ya pombe. Tuendelee.
Yes. Unanipata? Nikaipiga tena hiyo. Sasa naipiga mimi nasikia ile rumu ni kama ambaye kuna joto sana. Nataka kwenda kukaa pale. Si mimi unajua ni chokora kawaida, sijazoea kukaa kwa hoteli. Nikikaa sana naona kama ambaye niko mochari. Nikatoka pale nje, nataka kukaa pale pale naona kama jiko jela Ni pale nimezoea kulala.
kwenye balcony.
Si balcony, nje kabisa kwa manyasi. Hapo ndio mahali nimezoea, ndo kwangu. Kwa umbwa ni nje mwanangu, waelewa?
Yes,
dogi hata ukamweka dogi ndani, mbwa ni mbwa, kwake ni nje.
Nikatoka pale, mimi ni umbwa koko, nikatoka nikaenda pale nje. Hoteli ishalipwa na mafala wa TikTok. Uelewa? Lakini sijailala. Nimeingia wapi? Nikaenda pale nje.
Nia yao ilikuwa ni gani? Nia yao.
Wanataka kumsaidia huyu aramia mwenye ana fadhili angalao atoke kwa street, lakini akili yake iko kule.
Iko kwa pombe.
Unaelewa?
Asante.
Si ni jaji, si ni jaji.
Asante.
Nikatoka pale nje, kang'ang'ana ng'ana, nikatoka. Lita langu limelishika wapi? Pale nje. Hiyo siku tarehe 21.
Zidadi, commercial break. Zidadi, dakika moja kabla uendelee. Guys, mjue Sakina ako na march tarehe 9 Mei. Mwende, atakuwa anapatia kila mtu money gun mwenye atakuwa ameenda kumtembelea. Okay, Zidadi, unaweza endelea.
Was rudely interrupted. Tarehe 21 hiyo saa 4 usiku nilikuwa tayari niko ngwa, nikajikokota kokota, natafuta rumu iko wapi, nimebeba na lichupa langu, nikalala pale nje. Pale nje wale wenye hoteli wakashindwa, huyu jamaa vipi, arespondi, lakini analikunywa tu, tukimuita tusema wanaita Raf, yeah, na ni wana napiga tena ba wakangoja ngoja. Mnamo saa 8 usiku nikaitiwa polisi, sema askari kuja, nikaitiwa askari huko
Askari kuja.
Nikaitiwa askari.
Askari kuja.
Yes, huyu jamaa bwana amelewa chakari, yuko hapa na tembo lake liko hapa hapa. Sasa huku huwezi shikwa kwa sababu umelewa, ni US, si ndio? Haujafanya chochote, huyu ni mlevi.
Hakuna ule msako wa kushika walevi jioni jioni.
Hakuna. Sasa hiyo ni saa 4. Saa 5 nikaregeshwa kwa rumu. Mimi niko chupa langu, askari ni wazuri sana huko US. Karegeshwa kwa rumu. Saa 8 usiku ile lichupa bado liko alijakatika. Either mmoja wao aishe mwingine abakie. Sasa mimi maanake sitaki kuisha, hii pombe lazima ishe. Nikaipiga tena, lakini sasa nikaenda kuipiga tena pale nje. Wale askari wakaitwa tena. Sasa pale nilikuwa nimekeio. Kukeio nikapelekwa moja kwa nikaitwa maambulance haya. Nikapelekwa mpaka Christiana Hospital. Pale nilikuwa
Christiana Hospital iko pande za wapi?
Iko mahali kunaitwa Newark, Delaware. Ni karibu tu na hapo hapo mahali nilipokuwa nakaa Mike pale 897.
Ni karibu na hapo.
Hapo hapo tu. Nikapelekwa. Nikaenda nikatiwa vitu vinaitwa maji. Kama kwa nilikuwa nishazoea mimi kwa hizo vitu.
Kuwekwa drip.
Ni free lodging kwangu, madrip, makatheta hapa kwa
Ndio ile ile hospitali ambayo wakati ule P Diddy alizimia alipelekwa hapo.
Ah, P Diddy hayuko, alikuwa hayuko East Coast.
Okay.
Haya, mimi nikafanya nini? Nikaingia.
Mnasemaje?
Kukaa hapo. Kutoka hapo.
Punisher wewe koma.
Sawa sawa sawa.
Haya.
Okay.
Hey, Muli.
Kufika Naam.
Mambo vipi ndugu yangu?
Mambo fresh, mambo tidal kabisa. Wasikiaje mwanangu?
Hatimaye safari ya T-Clip huenda ukapeleka wanaocheza mchezo ya kamari katika mtandao wa TikTok kwenye depression. Akihutubia runinga ya Uka TV, Raf Zidadi Muli kutoka chini ya bridge ana maelezo.
Na hatimaye sakata kubwa inaowanasa wengi katika mtandao wa kijamii haswa hapa TikTok baada ya kuzinduliwa upya na aliyekuwa rais wa mula moja Binyako kuzengua na kuwaleta wazi wazi parawanja, imeleta tatanishi kubwa na hali ya insto nifahamu. Huu ni kwa mujibu wa kile iliyosemekana kwamba wasakarataji ama ukipenda gamers wengi wamekuwa matajiri kuliko wazawadi wao ama ukipenda kwa lugha kimombo gifters. Jambo hili limechangia pakubwa kwa wao kuungana pamoja kuweza kuleta hali ya taharuki.
Tunavyokuwa tukiingia katika hali ya upekuzi pekuzi, ilionekana wazi kwamba ni vita vikubwa ambavyo vinatarajiwa kuendelezwa kwa wiki mzima bila kupumzika, yani saba bila break. Moja kwa moja hadi kwake Punisher kwa taarifa nyingi zaidi kulingana alivyookota taarifa kule Mombasani.
Naam, maeneo ya Mombasa tuko barabara kabisa. Ukiangalia hali ya hewa, mawingu yametanda, ila ishara ya kwamba unaambiwa kwamba ukiona mawingu yametanda, basi ujue mvua iko tayari kushuka. Basi vile vile tukienda sehemu za maeneo ya Marekani na kurejesha moja kwa moja hadi studio, tukiandaa ripoti hii kutoka maeneo ya Mombasa.
Hatimaye mgomo ya wataptap ama ukipenda termites katika TikTok mubashara ama ukipenda kwa TikTok live sasa umeingia kwa siku ya pili. Kiongozi ya wanataptap sasa wamesema kadri hawataingia kwa live ama kupiga screen, huku mahost wakitengeneza mamilioni ya pesa. Akihutubia runinga ya Auka TV, viongozi wa Team Tappers wakiongozwa na Termites wa Auka wamesema kamwe mkono imekuwa inachoma, inawasha na imekuwa uchungu, huku wakipigapiga screen. Tukiongea na daktari wa KNH amesema idadi ya wagonjwa wanaolalamika ama uchungu kwa mkono imepungua kutoka Jumapili, siku Nyako aligundua siri ya mamilionea. Rahmuli na taarifa hizi.
Na hatimaye baada ya chunguru ama ukipenda zaidi mchwa hafifu ambao hula hata mifupa, yani termites, baada ya kuamua wazi kwamba wao ndio watakuwa wakitapia wale wachezaji wakubwa wa sakata za gamers. Baada ya kile kilichowekwa hadharani na Bi Nyako, waliamua wazi kwamba kuungana na askofu ambaye inasemekana wazi kwamba huenda alikuwa alionekana pande za Bondo akiwa ameenda kuzikwa kwa mganga na kuiba nyota za Wakenya wote pamoja na nyota za wana wote wa Afrika Mashariki, na hivi sasa nyota yake kung'ang'aa tu juu. Aidha, wana termites ama ukipenda mchwa hafifu wamemdai Bwana Auka kwenda kufungua live yake ili waende pale wakaseme sisi ndio Auka na Auka ndio sisi.
Vile vile ukiangalia kwamba maeneo ya Naivasha, ripoti zinatujia ya kwamba mwanamke ambaye ana majigambo na ana matusi kama risasi anayeitwa Mwakio anajivinjari huko sehemu za baharini akiwa kwamba anakula kuku, samaki kwa mrija. Kwa hivyo anawaambia wale waliokuwa wanakereka kwamba ukishindana na ndovu kunya utapasuka haja kubwa.
Akiongezewa taarifa hizo kwa mujibu wa Tingwa la ama ukipenda bonge lao ama ukipenda Mwakio, inasemekana kutolewa korokoroni baada ya siku 4 kula chakula cha korokoroni. Mwanamke huyo alionekana akiwa amedhoofika kiafya zaidi, alionekana huku akila kuku ikiwa bado iko na manyoya. Mwanamke huyo ambaye amekuwa akiwadhalilisha baadhi ya wakaaji Ulaya na Marekani alionyeshwa kivumbi na kuambiwa out nature, yaani panda SGR, na kama utalitambua kwamba hapa ni jiji. Alionekana kuingia moja kwa moja hadi Syokimau pale kwa kina Okari, pale ambapo pia inasemekana wazi kwamba Okari alienda kuzua zurugu kubwa ama vurugu kubwa na majirani zake pale Okari alipopigwa kichapo cha mbwa kuingia msikitini ama kupigwa kama darama ya Haleluya, yani ngoma za Kikorino. Taarifa hizi na zingine kwake Kaka Auka kutoka miji pacha ndani ya Minnesota.
Kabla Auka hajachukua microphone, mimi Damaris Hoyland Sexina aka ukipenda niite Mama Mapounds, napinga sana maneno ya Rafzidadi kusema kuwa dada Mwakio alikuwa amepauka akaisha nguvu akabaki kama skeleton. Ni pale ambapo nampigia debe na kusema huyo mdada alipokuwa amenona zingazinga alibandikwa majina makubwa sana mamengi mpaka ya Chibonge, akaona isiwe Shida, wacha nianze kutia tizi, nipige press up, ndio nirudi kama Slim Shady, kigogo, kifito cha chooni, ama ukitaka hockey stick. Na hapo kuwa akashikwa akaenda gerezani. Alipotoka akakuja na mwili wake moja moja, akionyesha amepiga bonge moja la dera pale, akituonyesha mwili wake kuwa umekuwa Slim Shady na sio kudhaofika. Sexina aka Mama Mapounds, ukitaka niita Damaris Hoyland ama Ndamalisi, napatia mike iende pale kwa Rafu Zidadi ama Askofu Auka. Asanteni.
Kwingineko, baada ya wacheza kamari katika mtandao wa TikTok ama ukipenda gamers kufile nil returns huku wakitengeneza mamilioni ya pesa, binti moja kwa jina ya Diana Rose sasa asema ataandikia barua KRA kuingilia kati na kufanya lifestyle audit ya TikTok gamers. Raf Muli na taarifa hizi.
Aidha, Profesa Kimenyi ama ukitaka zaidi mwite mjua yote na mchambuzi wa mambo makubwa zaidi Diana Rose alidai wazi kwamba katika kongamano kubwa lililokutana pale katika kibanda kimoja cha Kiki Cutie alipozindua rasmi kwamba huenda akawasilisha baadhi ya magamers wote ili kuwajibika katika shirika la utoshaji ushuru nchini Kenya, yani KRA, yani Kenya Revenue Authority, jambo ambalo lilipokelewa wazi kwa moyo mkunjufu na aliyekuwa rais wa muhula mmoja Bi Nyako. Aidha, baadhi ya wapinga swala hilo walidai wazi kwamba hakuna jambo ambalo amewahi lianzisha likaisha, lakini aliapa wazi ya kwamba wakati huu huenda akahakikisha na kutia sadiki katika mambo ambayo atakuwa anaendeleza. Gamers wameshikwa na micheche na miaro baada ya kusikia kwamba Diana Rose huenda akaongea na shirika la utosaji ushuru la KRA. Taarifa hizi na zingine huenda akatupatia na akatunukuu pale atakapokuwa anaingizwa katika ratiba ya mahojiano moja kwa moja na Kaka Auka katika siku za usoni. Kwako Kaka Auka.
Nikichukua maiki pale kaka Auka, musitake kujifanya kama munioni hapa, mnapasishana maiki kwenyu kwa kwenyu, na mimi ni mmoja wenyu. Msione kama naweza kupinga zote, lakini ino nakubaliana na nyinyi, aka Damaris Frederick Vele, Damaris Hoyland, ukipenda niite Mama Mapounds, na kubaliana na nyinyi kuwa Diana Kimenyi ameonekaniwa leo katika platform ya mwanadada mmoja, alipigwa kibuti na Mwakio, akaambiwa hawahitajiki tena, kuwa amemwona Auka pale, akasikia raha sana ndani ya moyo wake, na imekuwa kuwa anajiona kama yuko left over dada Kimenyi aka Diana, kwa sababu amekuwa anataka awe na msemo hapa katika TikTok Kenya, lakini watu wamekuwa wakimpiga vita sana kwa sababu ya kuwa ya maneno yale ambayo yanatokea. Na tukiona vile leo amemsaidia dada Nyako, tunakuomba Askofu Auka uweze kumpatia cheo kimoja pale, kwa sababu anaonekaniwa yuko upweke na ile timu yake ya bipolar ni kama imedidimia, imekufa, bado sanduku peke yake tuizike. Katika hiyo napeana maiki kwa mtu yoyote anayetaka kuchukua maiki, na waombeeni kuwa mwangalilieni huyo Diana kuwa kwa sababu leo amekubaliana na nyinyi. Asanteni.
Kumradhi kwa itilafu za mitambo hapo, tulikuwa tumetembea moja kwa moja hadi kwa sehemu za Kitui kule ambako usema kweli mvua huwa hainyeshi. Ni mambo kama haya yanayozungumzwa hapa na ripota wetu kutoka Kitui. Itasemekana wazi kwamba tunarudi moja kwa moja kwa taarifa zinazoleta mielekeo zaidi kutoka miji pacha ya Minnesota.
Hatimaye Peter Kioi aungana rasmi na Rehabilitation Center. Jamaa huyo katika video moja mubashara alionekana akiwa mlevi chakari, huku Wakenya wengi wakisema anaenda kwa rehabilitation na evidence kwa karatasi. Raf Muli na taarifa hizi.
Samahani, sikupata kwa njia iliyo safi zaidi Kaka Auka, kama ungenidondozea tena ama dondoshea tena taarifa hizo kwa kidogo tu tena.
Kwingineko, kiongozi ya MVP ama Team Purple Peter Kioi aungana rasmi na Rehabilitation Center siku ya leo. Katika video moja mubashara kwa TikTok, jamaa huyo alisema ameanza safari hii Na hivyo basi anaomba marafiki wake walevi wasimtembelee kwa muda wa miezi 4. Rafmuli na taarifa hizi.
Jamaa huyu anajulikana kama Peter Kioi baada ya kuomba msaada mkubwa ili aweze kuingilia kati na kupunguza hali ya ulevi ama kwa lugha ya kuokota ama ya kuomba maji, addiction ya pombe. Aliweza kuingia na kuwasili salama wa salmin katika chumba cha uokoaji, yaani katika rehab, ambapo ameomba walevi wenza wote wakae kando ili aweze kujishughulikia katika mambo ya kutaka kujifahamu ama ukipenda kwa lugha ya kimombo recovery, ili aweze kutoka katika hali ya utatanishi ambayo inadhoofisha vijana wengi na baadhi ya watu wengi ambao wanapapia papia unywaji wa tembo ama vileo tofauti tofauti na starehe tofauti tofauti. Aidha, wakurugenzi wakubwa katika TikTok na aidha katika shirika la kutoka kwa Mosiria waliweza kuungana naye pale ambapo walimsindikisha moja kwa moja hadi katika kituo hicho, na hatimaye hivi sasa aliweza kuwekezwa vizuri, na inavyosemekana hivi sasa, taarifa tunazozipokea katika chumba chetu cha utangazaji ni kwamba hivi sasa ameweza kuwekwa katika chumba chake kizuri na anafanyiwa hali ya ukaguzi ili matibabu yaanze mara moja. Mtakuwa mnafahamishwa haya kila mara kwa mara atakapokuwa tunapata taarifa hizi na zingine pale kwake kaka Auka.
Mtazamaji, kilicho na mwanzo haikosi mwisho. Kwa habari zinginezo, tuungane muda usiokuwa mrefu katika mubashara yangu ya TikTok, kama ukipenda live TikTok pale kwa Sisi Ndio Auka. Kwa wana kikao, kwa kikundi cha Sisi Ndio Auka, karibuni sana, tuonaneni.
Na hizo zilikuwa taarifa za habari jioni hii kutoka runinga ya TikTok. Auka akielekea katika boma lake la watu wake wa Sisi Ndio Auka. Tutabaki hapa tukiendelea na Raf Zidadi, Punisher, Misty, Zibaby, MK Treasurer na hosti wetu Airbus, wengine tappers hapo na wahusika wengine. Kwaherini na karibuni. Kaburini tena. Akaja TikTok muliro. Nini? Mi siwezi. Haki ya Mungu mulirogwa.
Bas guys, follow Airbus guys, follow Airbus.
Peter Kioi jana.
Follow Airbus guys, follow Airbus guys, follow Airbus guys, follow Airbus. Follow Airbus guys, follow Airbus at the host guys, follow the Airbus guys. Aya, chukueni kipindi sasa. Airbus ubaya yake akifungua kipindi waga analala, ashalala tayari.
Hapana Zidadi, niko hapa network error. Kuna venye nataka kusalamia wageni wangu wenye wako kwa guest. Tulia Zidadi, hapa ni home.
Okay. Sawa. Sawa.
Kuna mtu ameniambia niko too loud. Aki niko hivyo, hata leo nilikuwa niko street naongea na simu, mzungu akaniambia you are too loud. Poleni. That's how I am nikiongea. Jameni. Mi nimemute. Nasikia nani? Peter Kioi jana alikuwa yuambiwa haya ongea, anasema Auka nakupenda, comment section nawapenda, napenda kila mtu, asanteni kwa kunisaidia. Akipewa mic aongee, those were the only words. Akachungulia chungulia, ona gift hazitembei kwake, akaingia mitini na hakurudi tena. Ni kweli? Ukako mali Peter Kioi ati hakumaliza interview jameni. Kuna ukweli yako ama Marwani amenidanganya? Anacheza na TikTok.
Haya, wenye mko hapa asanteni, na mjue Sakina ako na match, ndio huyo kwa big screen. Mkienda huko mumtapie, mkimaliza kutap mna comment, mnasema money gun yangu, money gun yangu, atawatumia kila mtu money gun. So please mumsaidie huko kwa match, muende, atakuwa anacheza na Zobu Zobu sijui wa nchi gani, ata announce hiyo siku. Na please mwendeni msaidie Sakina, huyu ni guest of honor wangu. Msimfanye huko analyziwe na coins za matakataka. Please twendeni tucheze kama sisi.
Msichana, mkienda huko mkisha gift mnakuja mnaniambia na waitishia money gun yenyu. Haya.
Right, wazi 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 wazi. Sakina ndio mimi, Damaris Hoyland. Jina nimebadilisha by mistake, but I'll be back to Sakina. I think it's tomorrow or after tomorrow. Thank you very much, host. Zibebi amekuomba kazi hapo ya umoderator.
Zibebi yako wapi? Okay, nimemuona. Huu ni Zibebi wangu, acha nimpatie.
Amecomment hapo.
Zibebi unisaidie kufinya.
Wafinya wanafanya nini? Ama hawajua mwenyewe.
Na
Nasikia haki, nasikia nataka kukimbia kwa nyumba nikakule. Nataka kukimbia kwa street nikakule. Nikakule. Nasikia ubao.
Zidadi tulikuwa tunaongea vitu normal. Iliendaje ikafika watu wakajaa hapa. Hebu muende kwenye mmetoka.
Si wewe ndio umeniambia umesema Punisher sijui nani hoji.
Ah, okay.
Na ujue leo kuna mada pia
Nimekupea pawa zote Zibebi. Kwani unataka pawa za kunirekod ama unataka pawa gani?
za kuangusha.
Nimempa pawa ya kuangusha. Nimekupea pawa.
Host, wacha mazee, asante, wacheni ni drop niende nikajitayarishe, nataka kufungua live, natafuta gloves kuanzia leo. Anybody anataka kuja kunisaidia kupata gloves, you are more than welcome.
Thank you very much guys for supporting. Thank you very much for supporting.
Nawaomba sana mkuje munisaidie kupata gloves. Thanks.
Na Sakina, unaweza kutuambia opponent wako ni wa wapi ama utatuambia hiyo siku?
Tawaambia hiyo siku.
Okay, sawa.
Okay, sawa. In the next 10 15 minutes nitafungua. Bye guys.
Haya, sawa, asante. Haya.
Okay.
Tulikuwa wapi Misty? Fireballs, tulikuwa wapi kabla watu wakusanyike watoke huko kwenye wametoka Marikiti?
Hebu na wapunguke jamani, wanja hapa kama mbe mcho mpaka mimi najiuliza.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.